Chadema John Heche, na kubwa hasa ambalo tutakuwa tukizungumza naye siku ya leo ni maendeleo ya siasa ndani ya Chadema. Tunafahamu baada ya siku 504 tangu uchaguzi wa chama hicho, lakini pamoja na mambo mengine mengi tutakuwa tukiyazungumza hapa kwenye Power Bank ya Bongo FM. Kwa hiyo una nafasi hapo, kama unatufuatilia live kwenye YouTube channel ya bongotzfm, unaweza ukatuandikia kile ambacho unahitaji kukifahamu au kukisikia kutoka kwa makamu mwenyekiti wa Chadema, na John Heche yuko hapa, atakuwa anawapa ufafanuzi wa hayo yote ambayo utakuwa unahitaji kuyafahamu. Kwanza mheshimiwa, karibu sana kwenye Power Bank ya Bongo FM.
Asante, nashukuru.
Tunashukuru kuwa na wewe ukiwa kama makamu mwenyekiti wa Chadema. Tunafahamu umekuwa sehemu muhimu ya siasa za Tanzania kwa miaka kadhaa, lakini sisi pia tunafurahi kupata nafasi hii ya kusikia maoni yako siku ya leo kuhusu hali ya kisiasa, lakini ya chama chenu na mustakabali wa siasa kwa taifa letu. Hivyo karibu sana na jisikie upo kazini.
Asante, na niseme hii ni mara ya kwanza mimi baada ya miaka mingi sana kuja TBC. Nilikuja au kwenye redio ambayo iko owned na shirika la habari la utangazaji la Tanzania ambalo ni product yetu sote, na sisi walipa kodi, hii ni redio yetu. Lakini ni mara ya kwanza tangu nilipokuwa mwenyekiti wa vijana miaka karibia 10 na kitu iliyopita. Mara ya mwisho kabisa tulifanya kipindi cha pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa vijana wakati huo Martin Shigela, TBC kule kule Tazara, yes. Sasa ni mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana mimi kwanza kukubali kuja hapa, lakini actually na nyie kuchukua ujasiri wa kunialika, na natumia kwa makusudi ujasiri kwa sababu najua siasa za nchi yetu. Kwa hiyo poleni, wakati mwingine mnaweza kupata hapa na pale misukosuko kwa kuniita mimi, lakini niko tayari, niko hapa.
Okay.
Yes.
E bana, sawa, karibu sana Heche. E bana, unajua kuna watu wanasema Heche ni mtu ambaye hashauriki na akikomalia jambo lake amelikomalia. Yaani ni mtu ambaye anasimamia jambo lake tu, huwezi kumshauri, huwezi kumtoa kwenye mstari, si mtu wa kukaa mezani na kuzungumza. Unadhani kwa nini kuna watu wanakuhisi wewe kwenye picha hiyo?
Yaani haki yao. Mimi nimesoma psychology ya binadamu. Binadamu anaruhusi ana sura tatu. The way people see you, kuna jinsi watu wanavyokuona, na kuna jinsi ulivyo, na kuna wewe unavyojiona. Kwa hiyo watu wana haki, na mimi naunga mkono kabisa demokrasi ya watu kuniona wanavyoniona au uliowataja, lakini kwa sababu sio wote wanaoniona hivyo. Au wanaoniona hivyo wana haki kabisa ya kuniona hivyo, kwa sababu na watakuwa wanajenga hoja zao, lakini mimi ni mtu ambaye ni kweli na msimamo kwenye mambo ambayo yanafahamika.
Sawa sawa.
Yaani huwezi kuniambia rangi nyeusi hii ninayoiona kwamba ni nyeupe nikakubali. Hilo nitakataa mpaka mwisho wa maisha yangu. Kama ni nyeupe umejenga hoja na ninaona ni nyeupe, nitakuunga mkono kwamba ni nyeupe. Na mara kadhaa nimefanya hivyo. Mara nyingi tu nimeunga mkono vitu vya kweli, lakini mambo ya uongo siungi mkono na siyakubali.
Sawa sawa. Sawa. Kwa kifupi sana nikikuuliza hali ya Chadema sasa hivi ipoje, utaniambieje?
Kuna hali ya Chadema kwa maana nyingi. Kwa maana ya kukubalika na kuungwa mkono na wananchi, top notch. Yani hatujawa hivi kwa muda mrefu sana, tunaungwa mkono kuliko kipindi kingine chochote. Yani kwa maana ya nguvu tulizonazo ni kubwa mno, na watu wanaendelea kutuunga mkono kwa sababu we are the only hope. Sisi ni tumaini pekee la kisiasa la nchi, na actually ndio chama pekee cha kisiasa. Nikisema chama cha kisiasa, kiacha
Unamaanisha chama cha upinzani ama chama cha kisiasa?
chama cha kisiasa. CCM is not a political party. Ni dola iliyojiembed kwenye jina linaloitwa CCM, na naweza kuelaborate na evidence. Vyama vingine vyote hivi vinavyoitwa vyama Majority ni vyama vya mfukoni, ni watu wawili watatu wako protected na msajili. Kwa chama pekee cha kisiasa ambacho ni complete institution, kina vikao, kina organization, kina watu kila kijiji na kitongoji na kinafanya siasa ni Chadema.
Unasema kwamba majority. Kwa hiyo nchi hii unataka kusema chama pekee ni Chadema?
Yes, that's evident. It's true.
Msajili lakini ana vyama 19 amevisajili kwa usajili wa kudumu.
Yes, anaweza kuwa hata na 100. Lakini they are not political parties, sio vyama vya kisiasa. Chama cha kisiasa ni watu na ni organization, ni structure. Kwamba ukienda Tarime sasa hivi kitongoji kinaitwa Kuisarara utakuta mtu wa Chadema. Ukienda na Mtumbo ukachagua kitongoji fulani utakuta mtu wa Chadema. Ukienda Pemba utakuta mtu wa Chadema na organization ya kichama. Ukienda Kigoma, ukaenda Kibondo, ukachagua kitongoji chochote utakuta organization ya chama, uongozi wa kikata, wa wilaya na jimbo na mkoa, utakuta kila sehemu ya nchi.
Lakini naamini kuna vyama vingine navyo vina watu na vina mashina, vina mpaka ofisi kwenye maeneo hayo unayoyataja. Kwa hiyo kusema kwamba nyinyi ndio chama
Ni vingapi kwenye nchi?
kusema
Nimesema kwa mfano CCM ambayo inapaswa kuwa hivyo sio chama cha kisiasa. Ni chama ambacho hata ukiwauliza wao wenyewe hata chaguzi zao za ndani zimesimamiwa na mifumo ya kidora. For the first time hata watu waliokuwa wanalipa posho kwenye vikao vyao ni watu wa serikali. CCM ni chama cha sio chama cha ni dola imejipa jina na rangi, wanajiita CCM.
sawa sawa. Hivi karibuni ni kama mlisitishiwa shughuli zenu za kichama kwa sababu ya kesi iliyokuwa ikiendelea mahakamani. Kitendo cha kuwapo kwa kesi ile kuliwaimarisha, kuliwadhoofisha?
Both. Watu wameona kwamba tulikuwa tunaonewa. Kwa kawaida watu wanapoona watu wanaonewa wana sympathize na watu. Kwa hiyo watu wengi zaidi wametuunga mkono kwa sababu ya kuona maonevu tuliofanyiwa. Kwa sababu kuna jambo muhimu sana ambalo watu wanapaswa kujua. Tarehe 9 mwezi wa 4 ndio siku ambayo mwenyekiti wetu wa chama alikamatwa kule Songea, akasafirishwa zaidi ya kilomita 1000 na kitu, akaja kufunguliwa kesi ya uhaini. Tarehe 9 mwezi wa 4 hiyo hiyo Said Issa Mohamed alifungua kesi ya kinachoitwa mgawanyo wa mali, kuzuia chama kufanya shughuli zake kwa siku 300 karibia na 9. Na kuna confession ya mama Anna Komu, ameeleza kwamba watu walienda nyumbani kwake akiwemo Sisti Nyahoza ambaye ni msajili msaidizi na mtu anaitwa Salehe Bohora, ndio walienda kumshawishi kufungua kesi. Na tumesema hivi mara kadhaa, hujawahi kusikia msajili msaidizi amekanusha hiyo taarifa, kwa sababu ni confession ya marehemu Mama Komu ambaye alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa na kesi hiyo. Tarehe hiyo hiyo ofisi ya msajili iliandika kutokutambua
Lakini tukubaliane kwamba kushawishi kufungua kesi kama kuna mtu anaona kuna jambo aliko sawa, si jambo baya.
na kulipia na kufanya nini. Ofisi ya msajili ikifanya hivi na conflict of interest.
Pengine 60 alienda,
Sizungumzii Sisti in a personal capacity.
unazungumzia ofisi.
Nazungumzia Sisti ofisi ya msajili msaidizi.
Kwa hiyo unataka kutuambia ofisi ya msajili ndio imeshawishi wakina Issa pamoja na Mama Komu kufungua kesi
Yes, kwa mujibu wa Mama Komu mwenyewe ambaye Sisti Nyahoza alienda nyumbani kwake na mambo mengine ambayo ofisi hiyo imetufanyia ikiwemo kudai kwamba haitambui katibu mkuu wa chama chetu, manaibu katibu wakuu, wajumbe wa kamati kuu walioteuliwa na mwenyekiti, ambao ni kwenye uchaguzi ambao ni the most transparent election hiyo kwa historia ya nchi hii. Hakuna uchaguzi umefanyika kwa uwazi na kufuatiliwa na Watanzania na kuwa covered kama uchaguzi wa Chadema wa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka jana.
jana?
Kwa baadaye msajili alisema hatambui wale viongozi kwamba hawakuteuliwa kwa mujibu wa katiba, ambao Watanzania wote waliona. Kwa hiyo hii yote inatuambia kwamba kulikuwa na watu nyuma na Watanzania wameliona hilo. Kwa upande mmoja wakasympathize na sisi, ikatuimarisha, lakini kwa upande mwingine ikatudhoofisha sana, kuzuia kufanya kazi, za kisiasa, hasa kwenye mwaka wa uchaguzi, kuzuiliwa kutumia gharama yoyote ya chama chetu kuendelea kujiimarisha, mali za chama kupotea, kuharibika, majengo kuharibika, watu kupigwa. Unakumbuka wakina mama walipoenda kwenye siku ya wanawake kule mkoani Mara kwa kisingizio kwamba kuna zuio, walipigwa wakaumizwa. Mpaka sasa hivi katibu mkuu wa wanawake Pamela Masai anaumwa sana kwa sababu ya damage aliyopata kutokana na kipigo alichopata kule mkoa wa Mara na kumwagiwa upupu.
Sawa sawa.
Kwa kuna pande mbili kwenye hili jambo, lakini kwa kiwango kikubwa limeumiza chama chetu sana.
Hayo yote unayosema, unadhani sababu ama nia ni nini juu ya Chadema?
Kuidhoofisha Chadema, kuiua Chadema, kuifuta Chadema, kwa sababu watu walikubali mfumo wa vyama vingi kuingia nchini wakati hawako tayari kushiriki mfumo wa vyama vingi.
Kwa nini idhoofishwe?
Wanataka kufanya controlled politics. Wao wana control vyama vya upinzani, wawape wabunge wangapi, wafanye nini, na wamefanya hiyo michezo. And we said, tulisema tulipoingia madarakani, not this time ambayo mwenyekiti ni Tundu Lissu na makamu mwenyekiti ni mimi na viongozi wengine tuliochaguliwa. We cannot agree controlled politics. Tunataka tushindane kwa haki. Tukipata zero ambayo ni ya haki, tutasema tumepata zero kwa sababu Watanzania hawajatuelewa. Tukipata viti viwili, tupewe viti viwili. Tukipata 10 ni haki yetu. Tukishinda nchi tutangazwe kwamba tumeshinda. Ndio tunachotaka kufanya. Kwa hiyo watu waliruhusu mfumo wa vyama vingi, hawako tayari kwa ushindani wa kimfumo wa vyama vingi. Ndio maana hayo yote yanatokea.
Sawa. Mwenyekiti wenu yupo ndani kwa takriban siku 427 hivi. Haiathiri kwa namna yoyote kuendesha shughuli za chama?
Inaathiri sehemu kubwa sana, kwa sababu ndio aliyechaguliwa.
Kivipi?
Sisi wengine wote ni wasaidizi wake. Yeye ndio kiongozi anayepaswa kutoa dira, kutoa mwelekeo na maono yake aliyowaahidi watu wajumbe wa mkutano mkuu na Watanzania. Yeye ndo anapaswa kushikilia hiyo dira na kutuelekeza. Kwa hiyo moja, inamwathiri yeye person as a person. Tukikumbuka kwamba Lissu alishambuliwa kwa risasi mwaka 2017 na tangu hapo amekuwa akihudhuria kliniki na kupata matibabu advanced treatment, matibabu ya hali ya juu nje ya nchi. Sasa kwa siku hizo zote karibia alikuwa anahudhuria kliniki kila baada ya miezi 3 mpaka miezi 6, hajahudhuria kliniki 5. Kwa hiyo kiafya anazidi kuathirika, lakini pia gerezani sio sehemu nzuri, huwezi kumweka mtu ndani bila sababu yoyote, na tunasema kwa makusudi bila sababu, kwa sababu kesi ile ni ya uongo, tumesema tena na tena. Inamwathiri yeye, inaathiri afya yake, inaathiri chama chetu, inaathiri demokrasia yetu, inatisha watu, inachafua nchi ndani ya nchi, inachafua nchi nje ya nchi, na vile vile inaathari kwamba chochote kikimkuta akiwa kwenye mikono ya serikali tunaweza kuruzi nchi kwa mzaha mzaha hivi.
Sawa sawa. Lakini kuna wanachama ambao wanatamani pengine kufanyike mabadiliko ya nafasi ya mwenyekiti, mfanye uchaguzi, kuwe kuna mbadala wa Lissu. Kwa nini imekuwa ngumu kwenye hilo? Kwa sababu Lissu ana kesi, hawezi kuendesha shughuli za kichama. Kwa nini msifanye mbadala wa kumtafuta mwenyekiti mwingine?
Hiyo sijai kuisikia, hiyo ni ya kwako umeibua.
Kuna wanachama wanasema hivyo.
Wanachama wote wa chama chetu na Watanzania actually, sio wanachama, wanaunga mkono Lissu na wanaunga mkono misimamo yake, na sisi viongozi wenzake tunaunga mkono na tunasimamia ambayo angeyasimamia. Actually hao watakuwa wenda wazimu. Hatuna wanachama wa aina hiyo, kwa sababu Nelson Mandela amekaa magereza kwa miaka 27 akiwa kiongozi wa ANC na hakuna hata siku moja kumetokea na kitu cha kuonesha kwamba watu hawakumwamini. We trust Lissu kuliko mtu yoyote kwenye nchi. Actually he is the most trusted politician nchi hii. Ndio mtu anayeaminika kuliko mwanasiasa mwingine yeyote kwenye nchi hii. Popote across the board, ikiwemo CCM na Chadema. Kwa hiyo hatujai kulisikia. Kama kuna mtu ana ubavu wa kushindana naye, uchaguzi wetu ni 2029, ajiandae, na sisi ni watu tutaendesha uchaguzi wa uwazi kama ule tulioendesha.
Sawa sawa.
Aweke karata yake 2029, asubiri miaka 5 alafu aje aweke karata wote.
Sawa. Sawa. Kabla ya Arnold, mmekuwa hivi karibuni mkiendesha kampeni za kumtoa Lissu.
Yes.
Mtamtoa kwa njia gani?
Kampeni za kumtoa Lissu ni kupush kwanza kesi iendeshwe kwa haraka, kwa sababu kama sio delay hizi zinazofanya, na natumia delay kwa sababu kumekatwa rufaa na serikali ya hoja ambazo kisheria zinaitwa interlocutory.
Ni orders ambazo hatukufikiri kwamba zingepaswa kukatiwa rufaa kwenda mahakama ya rufani, lakini tangu mwezi wa pili kesi imesimamishwa. Hii yote inaonyesha ni delay ya kuendelea kumshikilia Lissu kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tumetaka actually shauri lake liendeshwe kwa spidi, kwa sababu ndio shauri pekee, ndio shauri namba moja kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, liko kwenye katiba. Hakuna mashtaka yoyote ya kijinai na ya kimadai ambayo yako kwenye katiba isipokuwa shtaka la treason peke yake ndio limeapia kwenye katiba yetu.
Sawa sawa.
Kwa kama kuna mashtaka mengine yoyote kwenye nchi hii yalipaswa kusimamishwa ili hili shauri liendelee, hata kama kungekuwa na resource kidogo, kwa sababu unapozungumzia treason ni mtu anajaribu kufanya treason against ndio maana wanasema jamhuri. Jamhuri ni kina nani? Ni sisi, against sisi wote. Kwa Watanzania wanataka hili shauri lifike mwisho, waone huyu mtu aliyekuwa anataka kufanya huo uhaini alikuwa anafanya uhaini gani dhidi yao.
Sawa. Swali langu Heche ni kwamba mtamtoaje Lissu?
Hilo moja, ngoja nimalize. Ndio naenda hapo. Cha kwanza tunataka hili shauri liende liishe, Lissu awe free. Cha pili ni kuambia ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali kwamba hili shauri ni la uongo, ni shauri la kubumba, release him. Kwa hiyo we are doing that campaign.
Sawa.
Campaign ambayo tunafanya ndani ya nchi na nje ya nchi, kama ilivyofanyika kwa Nelson Mandela mpaka alipokuja kuwa released.
Sawa.